Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati sasa tukiwa katika zile tetesi za usajili ambapo wachezaji mbalimbali wakihusishwa kutua kunako vilabu vikubwa vya Simba na Yanga na Azam. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye ameandika amesema, Djuma Shabani thamani yake ni dola 500,000, hapo weka kando mshahara wake. Nasikia ndugu yangu Gharib kashajibiwa bei yake, na mimi najua TP Mazembe na Al Ahly pamoja na Mamelodi washatuma ndoano kwake. Sasa nataka nione kama yupo serious na utopolo yake au ndio yale yale ya kina Sarpong. Tungependa tuone msimu ujao ligi yetu inazidi kuwa na quality players like him. Sasa Sheikh GSM Tanzania, toa mzigo ili tukiwa tunakufunga tufunge uto iliyo na nafuu kidogo. Huyo ni Haji Sunday Manara, na wakati huu Engineer Hersi yuko huko nchini Kongo kwa ajili ya kukamilisha madili ya wachezaji mbalimbali ambapo amekutana na waziri wa michezo wa nchini Kongo. Je, tutegemee Shaban Djuma kutua kunako mitaa Jangwani ambapo Engineer Hersi alisema msimu huu watavunja benki zinazohifadhi watu. Wakati huo huo, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kudhibitisha zile tetesi zilizokuwa zikiendelea kuwa Simba Sports Club wamemalizana na mchezaji Edward Charles Manyama kutoka kunako mitaa ya Msimbazi, akiandika akisema, utopolo utopolo utopolo, nimewaita mara nne ndugu zangu, wenzetu tushaanza usajili, nyie mnahangaika na Morrison mara Karia. Uto please please, msije kutupa lawama baadaye. Morrison ataendelea kuchezea Simba na Karia atashinda uchaguzi na kuendelea kuwa rais wa mpira wa nchi hii. Lakini Haji Manara yeye ameweka picha akiwa amepiga picha na Masau Bwire ambaye alikanusha kutokufahamu kuwa mchezaji huyo ambaye alikuwa na mkataba wa miezi 6 na Ruvu Shooting ameweza kumalizana na Simba Sports Club. Yeye ameweka picha wakiwa wanacheka pamoja, kwa maana kwamba wala fahamu kinachoendelea. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.